Imani yetu isivurugike. Hata kama amemsonga Yesu, tutaendelea mbele zaidi na yule mgonjwa tuliyembeba tutamgusa kwenye dari. Yesu atakapotuona atasema imani ya kwetu imnyanyue mgonjwa.
Amen.
Wakati mwingine unafikiria una ndugu zako hawajamjua Kristo, lakini unatamani wamjue Kristo. Hawajamjua huyu Yesu, unatamani wamjue huyu Yesu. Unatamani wamjue Yesu. Lakini kuna wakati umewaambia pengine mara ya kwanza ukaona kama vile mwitikio wao sio mzuri, ukakata tamaa, ukutaka tena kuendelea. Nataka nikutie moyo, nenda tena mara ya pili, rudi tena mara ya pili.
Amina.
Usirudi na mgonjwa nyumbani, usirudi na mgonjwa nyumbani. Nimemkuta Yesu amezongwazongwa. Nilienda mara ya kwanza nikamwambia Yesu, naomba kwa ajili ya mgonjwa wangu. Pengine hapakuwa na mabadiliko. Nini Yesu anazungumza naye? Anakuambia endelea kubisha mpaka pale ambapo nitasikia nione imani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tukiona cha kwanza cha kwanza, tuendelee na cha pili. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo tunajifunza kwa hawa watu. Jambo la kwanza, walichukua hatua. Hatua gani? Walikuwa na mgonjwa nyumbani, wakambeba waende naye kwa Yesu. Hiyo ni walichukua hatua. Yaani kitendo cha wao kusema tunaondoka nyumbani, tunaenda kumpeleka mgonjwa, walichukua hatua. Nazungumza sana biashara kwa sababu najua watu wengi huwa wanatamani kufanya biashara, na ni kusudi pia la watumishi wa Mungu kuona watu mkiongezeka kwenye vile mnavifanya, kwenye kazi za mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho tunajifunza kwenye huu mfano, tunaona kwamba hawa watu walikuwa nyumbani, wakachukua hatua ya kumbeba mgonjwa wampeleke kwa Yesu. Hawakuishia tu hapo. Jambo la pili ambalo tunajifunza kwao, waliendelea. Ndio maana nimekuambia mwambie rafiki yako kuendelea. Kuendelea. Maanake walipoona wamemchukua, alafu wakaona Yesu amezongozonga, wakasema haturudi na mgonjwa, tunaendelea mbele zaidi. Maanake nini? Walitumia kila njia kuhakikisha wanampata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waliona amezongozongwa, wakaamua kumpitisha mgonjwa juu ya dari mpaka wampate Yesu. Lakini jambo la tatu, hapa nitakaa kidogo kwenye hili jambo la tatu. Watu wanao mambo ambayo yanaweza kutuvuruga au kuvuruga imani ya mtu kwa Mungu ni watu waliotuzunguka. Watu wanaotuzunguka. Watu wanaotuzunguka. Watu wanaotuzunguka. Mwanadamu ukizungumza kwa namna ambayo ni ya kawaida kimaisha, kuna makundi ya watu ambao mwanadamu huwa anawasikiliza sana. Naomba nisikilize kwa makini kwenye ile neno. Ndio maana nimesema nataka nikae sana kwenye ile neno. Nataka nikae sana kwenye ile neno. Kama nitakula muda wenu mtaniwia radhi. Bwana asifiwe. Mtaniwia radhi tu kwa leo. Kuna makundi ya watu ambao mwanadamu huwa anasikiliza sana kutoka kwao. Jambo la kwanza, wazazi wa kiroho. Kati ya watu ambao mtu anaweza akasikiliza ni wazazi wa kiroho. Wazazi wa kiroho. Wazazi wa kiroho. Ndio maana watumishi wa Mungu wanaweza kama shahidi namna ambavyo unawasikiliza wazazi wa kiroho ndivyo ambavyo unakuwa na matunda kupitia neema walio nao. Sasa inategemea unawasikiliza wapi. Kwa hiyo mtu anamsikiliza sana mzazi wake wa kiroho. Kama ni mchungaji, shangaa mtu anakuambia baba ameniambia hivi, au mama mchungaji ameniambia hivi. Watu La pili ambalo watu huwasikiliza sana na anaweza akasikiliza chochote ambacho wanamwambia ni wazazi wa kimwili. Wazazi wa kimwili. Na mimi nikiitwa na baba yangu akaniambia jambo, hata kama sitalifanyia kazi, lakini kuna namna litakaa ndani yangu. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama baba yangu ni mlevi, hata kama baba yangu hamjui Kristo, lakini kuna namna akizungumza na mimi, kuna namna tu. Yaani kuna namna tu. Bwana asifiwe. Lakini kundi la tatu la watu ambao tunawasikiliza sana, tunawasikiliza sana ni mke au mume. Au tunaweza kuzungumza kwa watu ambao wana ndoa, kuna namna mama anamsikiliza sana baba na kuna namna baba anamsikiliza sana mama. Shangaa watu wanakuambia, kama umeongea na mume wake hajakubali, pitia kwa mke wake, mwambie ataongea naye bwana, atakusikiliza. Si ndivyo hivyo, mtumishi wa Mungu? Kuna namna, Sema huyu hatujamsikiliza vizuri, pita kwa mama. Sisi vijana tunapenda ukiona umeongea na baba hajakuelewa, unaambia napita kwa mama kidogo. Unamgeuka kidogo baba, unapita kwa mama. Alafu mama akienda kuongea na baba unashangaa, sasa mwanangu lile jambo litafanyika. Kuna namna. Bwana asifiwe. Kuna namna. Lakini vile vile marafiki wetu wa karibu. Marafiki wa karibu. Sasa mtu anakuambia, yani fulani, hebu zungumza na rafiki yake fulani. Marafiki wa karibu, yani wale watu ambao yani wameivana. Kuna namna tunawasikiliza sana. Kuna namna tunawasikiliza sana. Babangu aliwahi kuniambia kitu kimoja kwamba zamani kule kwao walikuwa ikitokea mfano mimi nimekamatwa nimeiba, wanauliza Erasto huwa anatembea na nani? Sema rafiki yake. Rafiki yake na befriend wanachukua kuja. Yaani hawaulizi maswali, wanaanza ni vipigo tu. Ni vipigo, lazima unajua huu mchongo umetokea wapi. Haleluya. Lazima tu unajua. Ukiona mtu ameharibikiwa, wewe muulize tu rafiki yake nani? Muulize, kuna namna anajua. Hata kama atakwambia mimi sijui, wewe ongea naye vizuri, kuna namna anajua. Labda sio rafiki yake wa karibu. Sasa ukishajua hayo makundi manne ya watu ambao tunawasikiliza sana, basi unisikilize sasa na kwenda kuzungumza kitu. Fungua na kitabu kile cha Samuel sura ile ya kwanza. Samuel sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza.
Samuel wa kwanza.
Sura ya kwanza.
Na ule mstari wa kwanza.
Nayo inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana,